Haleluya.
Amen.
Ninataka kujitambulisha mbele ya mkutano. Kwa majina ninaitwa Selemani Ramazani Lunanga. Kwa majina ya huduma Baba aliyonipa ninaitwa kwa jina la Yusufu Gideon. Haleluya. Ninaweza kusema niko mgeni, lakini sina mgeni, sikutoka nje ya Kongo, lakini niko katika nchi yangu, kwa sababu nchi ya Kongo ninaipenda sana kama vile mkongomani halisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukiniita niko mgeni, nitasema unachanganyikiwa. Juu mimi sina mgeni. Haleluya.
Amen.
Na mahali nilipotoka, nilitoka katika mji wa Kalemi na njoo fasi ninaishi. Kanisa langu ni kanisa la Bwanerge Sebowa. Huduma yangu ndani ya kanisa niko evangeliste, pia na mhudumu wa maombi. Kuzama sana na maombi, nisikie Baba anasema nini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maneno ninayo ambapo Mungu aliweza kunituma katika teritware ya Fizi kuhusu batu ba Fizi benye teritware ya Fizi. Na kabla ya hiyo maneno nitakuwa na utangulizi kidogo. Bwana asifiwe sana. Utangulizi wangu ni kukwambia vile gisi nilipokutana na Mungu. Mimi miongoni mwa wapagani nilikuwa mpagani halisi. Baada ya kukuwa mpagani, Mungu akajinasia mateka. Na ndani ya upagani wangu ikabidi Baba anifanyie kazi ya kunipeleka kwenye shule. Haleluya.
Amen.
Na mzazi wangu ni mzaliwa wa province ya Manyema, teritware ya Kabambare, sektere ya Wamazi. Haleluya. Hivi niko hapa, niko Mubangubangu, asili ya Kibangubangu. Baba Mubangubangu, mama Mubangubangu, sa vile wewe Mubembe, baba Mubembe, mama Mubembe. Haleluya.
Amen.
Baba akatoka kwa asili yabo tangia 56 akaenda mji wa Lubumbashi, ni kule tulizaliwa, ni kule tulikomala. Tangia 56 hadi leo sijawahi kujua kwa asili ya baba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijawahi kujua kwa asili ya baba, lakini kupata tu mielekezo ya kwa asili. Haleluya.
Amen.
Basi na katika upagani wangu, kisha kufika mkiwango cha kuacha masomo, nikashindwa na masomo mkile kiwango ambapo niliona ninapumzika na masomo, nikachagua kazi moja. Sasa niliacha masomo nikachagua kazi. Hiyo kazi ambapo nilichagua, nikashika silaha mikononi mwangu, nikakuwa mwanajeshi muda wa miaka 21. Haleluya.
Amen.
Na ndani ya jeshi nilikuwa kapitene katika jeshi. Amen.
Amen.
Unipatie masikio. Nikatoka sasa, tulikuwa na kaka yangu mwenyewe mimi nilifuatia. Sio wote tukachagua kazi moja. Tukatoka tukaenda Kisangani, tukaingia Kisangani kwa frontman. Tukaingia kwa frontman ya ajabu sana, tena ya zaidi. Mungu akupenda, kaka yangu niliyefuatia akafariki. Mie nikabakia. Sasa nilibakia, bazazi wakaikala kimya. Wakasema hapana. Balienda watu wawili, anabakia mtu mmoja. Kumbe kwa hivi tutafute asili ya Kibangubangu kusudi ile asili ivale mwili mahali aliko afanye kurudia nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli asili ikavala mwili. Bakaingia mwasili, asili ikachafua kila kitu na uongozi mali nilipokuwa. Nikafanya kurudia mikono ya wazazi. Amen.
Amen.
Baada ya hiyo familia ikaniambia, unajua kitu ambapo kiliweza kukurudisha? Nikasema sielewi. Tulitafuta hiki, tulitafuta hiki, tulifanya hivi. Tuliona ukibakia kwenye ile kazi unaweza kufa kama vile ndugu yako alifariki. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Nikabakia. Kisha kubakia sasa nikapata matatizo, nikagonjwa sana muda wa mwaka na miezi 6. Amen. Nikagonjwa muda wa mwaka na miezi 6. Nilikuwa na mke wangu wa asili ya kabila ya Kibangubangu.
Muda wa mwaka na miezi 6 nikatunzwa kubafumu miezi 6, sikupata jibu. Fasi ambapo mimi nilikuwa nikilala kikwembe na bunene wa mimi mtu hali hii moja, nikifungwa ndani ya nyumba, batu bataenda kumashamba kusubuhi kurudia na 17 ningali mule mule sa vile prisonnier. Banajiuliza angali mzima au anaisha kufa? Ninasikia lakini jinsi ya kujibu sioni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hiyo miezi 6 nilitunzwa kubafumu, nikajikuta nataka kufariki. Nikapata neno moja, hii magonjwa ni magonjwa ya giza, na kama ni magonjwa ya giza, nikibakia mikono ya wafumu, aba bafumu banaweza kuchanga mada na batu benye kunisumbua, nitafariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mjomba wangu alikuwa na mke wake mwenye kupenda maombi sana. Nikaita mjomba nikamwambia, hivi mimi nataka kufa, na kama nataka kufa ninaamua sasa niende nifie kwa mikono ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Mjomba wangu akashangaa, namna gani huyu mtu aseme neno kama na hili? Mke wake akasema, hapana, haujui kitu kinamsukuma, kumbe tumpatie nafasi aende kukanisa. Bakaniuliza, utaenda kukanisa gani? Kulikuwa kanisa tatu, kulikuwa Selpa, kulikuwa CEPAC, kulikuwa na Kadafi. Nikasema mie natafuta nyende nifie kukadafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bakanibeba sa vile bebe kumgongo, nikaenda kuchumba ya Kadafi. Neema yangu ambapo nilikuwa nayo, mchungaji wa Kadafi nikamkuta kuwa nabii, bibi wa mchungaji akakuwa nabii, fie wa bale batu wa miaka 15 akakuwa na neema ya kupita hata bazazi. Bwana asifiwe sana. Hapo sasa nikaanza kujua Mungu anatafuta kusema nini juu ya maisha yangu. Amen.
Amen.
Mungu akaanza kupasua njia mahali pasipo njia. Na kitu ambapo kilikuwa kinanisumbua muda wa mwaka na miezi 6, sikuwa ninagonjwa na magonjwa ingine isipokuwa tumbo tu njo kitu kilikuwa nanisumbua. Na ndani ya tumbo yangu muda wa mwaka na miezi 6 mulikuwa mnatoka mifunza na ndani ya wese. Amen. Funza ya ndani ya wese inatoka mtumbo na iko inatembea muda wa mwaka na miezi 6. Tumpepe Yesu.
Anastahili.
Amen. Nikasumbuka sana. Hapo mke wangu akasema hapana, huyu mtu anataka kufa, mambo yeye na mie inaisha. Katanga kajikati. Rafiki yangu ambapo alikuwa rafiki mwema sana wa mzuri pembeni yangu, akachukua mke wangu akakuwa mke wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usishangae hata rafiki yako anakusomba bwana, usishangae. Usishangae rafiki yako anakusomba bibi, usishangae. Usishangae kumazabao shemashi anakupiga vita, usishangae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikabakia chini ya uongozi, nisikie Mungu anataka kusema nini juu ya maisha yangu. Kweli nikatulia. Mungu akazungumza na bale batu. Mungu ndiye anakutafuta. Alitafuta njia zote akuwa anakupata. Kumbe katika huyu muda aliona afungue njia fulani ili ataweza kukupata. Kumbe kwa vifanya kutulia tu uone lile Mungu atafanya juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Na sasa niligonjwa, nikagonjwa niko napakia sigareti mfuko. Bazazi wanajua sigareti ya zamani ilikuwa inaitwa Okapi. Ile sigareti sasa niligonjwa, niko napakia mfuko na alumeti. Sasa angalia sasa, mie kusimama siwezi, lakini muda wa kuvuta sasa sigareti inabidi nijikokote sasa vile nyoka, niende kupori nitumie sigareti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mchungaji akaanza kuchunguza vile vitu. Huyu ndugu ni ndugu wa namna gani? Magonjwa sawa na hii. Na kule kwenye eko naenda kufanya nini? Siku moja akaniita, ndugu, kule unaenda kufanya kazi gani? Nikatafuta maneno au uongo wa kunisaidia, sasa vile ule uongo wenyewe wanasemaka uongo wa kunisaidia.
Nikasema hapana mzee wangu, kule kupori nendaka tu ku Grand Besoin. Juu nikienda kule kuwese nafungia batu bote milango ya kwenda, kwa sababu kuwese inagawiaka sana kufatana na matatizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kule naenda kuburula moshi. Baada ya hiyo sasa, ilifika siku moja mchungaji akaniita akasema, hapana. Mie Mungu ananiambia kule kupori unavutaka sigareti. Sasa hapa penye huko ni kubaruasi. Sasa ile sigareti sasa itaisha, utapata ingine wapi? Na hapa penye huko uko na matatizo. Kule kupori ukiumwa na nyoka utakuwa mgeni wa nani? Sema amen. Kumbe kwa hivi ninakuruhusu muda ambapo unasikia hamu ya sigareti, vuta macho yangu nione vile uko navuta sigareti. Nikasema mambo inaharibika. Basi nikaanza kutimiza vile vitu anasema. Mama anapiga chakula, nasikia hamu ya kuvuta, navuta sigareti, na yuko napegua maandiko. Ilifika siku moja sigareti anabakia miti mbili mfuko. Akanyambia unabakia na miti mbili ya sigareti, piga magoti. Nikapiga magoti, akanyambia tangu leo sigareti kwako inaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Basi nikaendelea kubakia chini ya uongozi wa mchungaji pamoja na Mungu wangu. Pale sina tena mke, mke anakimbia. Amen. Nikabakia miguu ya wachungaji. Siku moja mchungaji akaniambia, fasi utakuwa naenda kufanya lavma, usiwe nafanya muwese, wewe nafanya kupori. Jione vile vitu vyenye kutoka ndani ya tupo. Nikaendelea vile ti. Siku moja nikaenda kukuta mchungu hamuna kitu. Maji hamuna. Nikishavaa mavazi niangalie ndani ya chungu mnakuwa funza. Nikashanga funza inatoka wapi? Nikachukua na ligatere na funza na masufuria mbio mpaka kwa mchungaji. Bikwai nikamfasiria. Basi ule baba akachukua vile vitu, tukaingia mchumba ya maombi, akaomba akaomba, akalunguza vile vitu na nyasi. Akaniambia kama sio lazima nikwambie kila kitu ambapo Mungu yuko anasema juu yako. Nikikwambia unaweza kuanguka na kufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ushuke chini ya Mungu na kila mapito ufanye kuitembelea, lakini mkono wa Mungu utakuwa pamoja nao. Haleluya.
Amen.
Basi nikashuka. Mtu mwenye kutafuta kuchukua kitu kenye kuwa chini ya kitanda ni sharti kushuka. Nikashuka, nikashuka, nikashuka. Kitu ambapo kilinisaidia muda wa mwaka na miezi 6, sikuona majani ya mti, sikuona maganda ya mti, sikuona razare kunichanja, kunipaga majifu, sikuona udi, sikuona parfait, sikuona mshumaa, sikuona chochote. Amen. Mchungaji anaingiza mkono katika mfuko, anauza mafuta, mafuta ya ngazi, anaiombea mu presence yangu, anayambia wende ufanye lavma. Amen. Kitu nitakwambia kilinisaidia muda wa mwaka na miezi 6 ni mafuta ya ngazi. Lakini kinaweza kukusaidia kama ni udi, kama ni parfait, kama ni bafumu, vile gisi Mungu atakuongoza. Amen.
Amen.
Ile ni utangulizi ambapo nilipenda niambie watu wa Mungu gisi nilikutana na Mungu. Sasa ujichunguze na wewe, Mungu wako ulikutana naye munjia gani? Hii ni njia mambo ni fulani mimi ninakuelezea, ni njia ambapo mimi niliweza kukutana na Mungu katika upagani. Na jinsi nilivyo, nikiona mtu angali mpagani, sitamwona ule mtu ni kama vile makako, kwa sababu makako iko na mkia huko nyuma. Mwanadamu ulitoka unajiuliza, nilitoka kwa sehemu gani? Niko nabii, niko mchungaji, niko shemashi, ulitoka kwa sehemu gani? Lakini jinsi nilivyo, ninajua ya kwamba nilitoka kwa sehemu ya upagani. Maana mpagani naye ni mtu kama vile wewe jinsi ulivyo. Sema amen.
Amen.
Iko siku moja Mungu ataweza kubadili neema moja fulani kuingiza ndani ya yule mpagani ambapo unamwona si mtu. Siku za usoni anasimama mbele ya madhabahu, Mungu kufanya kumbadili roho na mwili. Haleluya.
Amen.
Ile ni habari kidogo ya ushuhuda. Nilipenda kuambia mkutano jinsi nilikutana na Mungu. Kama wewe unasema hakuna kenye Mungu anaweza, Hivi hata hivi Mungu hawezaki, hivi vitu hapana. Lakini mimi ninajua kila kitu Mungu anaweza. Sijawahi kuona mapito mimi niliyoyapitia muda wa mwaka na miezi 6, ndani ya tumbo munaoza kila kitu, mishondo ya ndani ya wese iko natoka ndani ya tumbo na iko inatembea. Sasa unapenda Mungu akutendee nini? Unapenda makuu ya Mungu utaiona namna gani? Sifa za Mungu utazitukuza namna gani? Bwana asifiwe.
Asante.
Lakini sina kitu ambapo nitamupa, lakini ninamwambia kila siku aongeze siku zangu za kuishi, imani yangu isingelipunguka, ili nisonge mbele kwa kila jambo anapotenda kwa ajili ya maisha yangu. Amen. Na kama utasema tunachoka navyo, we uchoke, hata mjibu wako atapeleka kurudumu mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi unipatie masikio. Nataka kukuambia maneno ambapo nilifika nayo hapo. Nitapenda kuuliza bababa benye kwa kumkutano, bababa boti. Wakati mtoto mwanaume eko naenda ku circoncision, banaendaka mara pili? Hapana. Sasa msinirudishe nyuma. Amen. Msinge nirudisha nyuma. Circoncision tuendaki mara pili, mara hii mara moja tu. Kumbe uniache nitembee vile gisi Mungu ananiambia na gisi Mungu aliniongoza, kwa sababu kinirudisha nyuma utanikosea. Bwana asifiwe sana. Ninashuka chini ya madhabahu nizungumuze yote ambapo Mungu aliweza kuniambia juu ya teritwari ya Fizi kuhusu kabila la Ubembe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na madhabahu ikipima kunipangia sema ya kwamba utazungumuza mengine kesho, ile sio gisi Mungu aliweza kuniambia. Kumbe ninashuka mbele ya wazazi waniachie muda ni pointi 14 tu, ambapo nitaanza na 1 mpaka 14 kusudi nimalize. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mie niko Yona, ninaambia mkutano niko Yona, lakini sina Yona tena kwa sababu nilirudia ili nitembee vile gisi baba anataka. Haleluya. Mzazi wangu hadi leo yuko katika mji wa Lubumbashi. Ilifika muda moja anaanza kulazimisha niende Lubumbashi. Na mzazi wangu ni mchungaji, ni reverend pasteur wa kanisa la 30 Sepeko. Haleluya. Nilikuwa kufika mteritwari ya Fizi tangu mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Nikasema sitaenda, nakataa. Kulikuwa jambo moja ilikuwa inanisumbua, nikasema sitaenda. Nikasema sitaenda. Nikafunga safari mwezi wa 4 niende Lubumbashi. Sana funga safari ninafika Moba. Sana fika Moba nikakuta kuko maombi ya siku 14 kukanisa ya Kadafi. Bwana sifiwe sana. Nikajikuta sitaenda, niingie kwanza mu maombi nisikie kama baba atazungumza nini. Kumbe kuingia kwangu kwa ndani ya maombi ni kwenda kubeba mizigo ambapo itanirudisha tena nyuma. Bwana asifiwe sana. Basi tulikuwa katika mkutano, nikaona shie moja nguvu za Mungu zinashuka ndani yake. Unakosea. Na katika shaba ya kuondoka kwangu, nikimaliza teritwari ya Fizi ninaenda Uvira, kutoka Uvira naenda Bujumbura, kutoka Bujumbura nafika Bukavu, kutoka Bukavu naenda Goma, kutoka Goma narudia Kindu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo masemu ambapo mimi ninataja, nikifika Bujumbura niko na lazima ya kuongea na Babembe. Kuna maneno ambapo Mungu alizungumza juu ya Babembe wenye kuwa nje ya teritware ya Fizi, lakini ni Babembe. Bwana asifiwe sana. Nikifika Goma ni vile vile nitatembea, nikifika Bukavu ni vile vile. Sofu tu sana nitafika Kindu njo kuko mambo tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Bahati mzuri sana nilifika Lumumba kukadafe kwa Revera Pastere Kabika wa Kadafe, nikakutana na ndugu mmoja pale, akaniandikia karibu kanisa 12 yenye kuwa mmuji wa Bujumbura yenye inaongozwa na Babembe. Bwana asifiwe sana.
Na sina shaba katika safari yangu nitembelee mu makanisa isiyo ya kabila. Bwana asifiwe sana. Na kama sikufika kukanisa yako wenyewe mtu wa hii kabila hauko na iongoza, usiseme mimi nakuchukia, kwa sababu ni maneno yenye haikulengi, inalenga Babembe benye teritware ya Fizi. Bwana asifiwe. Mubembe aliyo hapa fanya kunipatia masikio. Mubembe mwenye kuwa hapa, lakini ninasikia Kalemi kuna kwa bengine Babembe ba Kalemi, asema niko Mbembe wa Kalemi. Kalemi kalaki ya Babembe inakalaka ni ya Balolo. Bwana asifiwe sana. Basi ilikuwa Kalemi siku ya mwezi 28 mwezi wa 5 mwaka huu tunayo. Jambo la kwanza Mungu akanizungumzia kuhusu teritwari ya Fizi yenye inamilikiwa na Babembe kwenye teritwari Babembe. Bwana asifiwe sana. Patie masikio. Jambo la kwanza Mungu akaniambia nielezee Babembe au niulize Babembe, muko wapi leo? Leo Babembe muko wapi? Na leo Babembe muko munaenda wapi? Na leo Babembe mulitoka wapi? Amen. Hii maneno hata unaweza kuwa msomi mu dictionnaire, ninajua we na mimi hatutaipata, kwa sababu ni maneno ya ngazi tofauti na elimu ya masomo yenyewe ulisoma. Bwana asifiwe sana. Hata nikikusumbua hautanipatia jibu ya hii maneno. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza Mungu akaniambia Mubembe anayeitwa asili ya Kibembe, murudie kumisingi ya upendo wa asili ya Kibembe. Amen. Mungu anasema Babembe bote katika teritwari ya Fizi, kama muko masektere ngapi, kama muko magrupu mangapi, Mungu anadai murudishe upendo wenu wa kwanza wa asili ya Kibembe. Haleluya. Jambo la kwanza ujiulize sasa, au unaweza kwenda kuuliza mchungaji au mzee wa siku sana, unamuuliza asili ya Kibembe, Babembe balikuwa na upendo wa namna gani? Atakwambia usitafute upendo wa Batagwa wala wa Bakusu. Kuna mara wale watu hawakuwa na upendo. Sasa Mungu leo anadai upendo wa kizazi cha kwanza cha Babembe. Mungu anadai vile vitu mubiishi, mubirudilie. Sema amen. Jambo la pili, pointi la pili, kwilele habari ya moja ya kwanza. Mungu anasema kama Mungu angali anajali hii teritware ya Fizi, si kwa ajili ya we Mubembe mwenye uko hapa leo. Bwana asifiwe. Hapana, si kwa ajili yako. Kama Mungu angali anatetea na kupigania teritwari ya Fizi, mama tosha nguzo, tosha nguzo kukichwa. Mama tosha nguzo kuchafu, nyumba isianguke. Tosha nguzo, tosha nguzo. Hii nyumba haitaanguka, haitaanguka hii nyumba. Kama Mungu leo angali anadai na angali anajali teritwari ya Fizi, Mungu ana kitu kimoja tu kenye angali anakumbuka juu ya teritwari ya Fizi. Anakumbuka batu ba zamani ba asili ya Kibembe vile baliacha kila kitu bakamkumbatia Yesu Kristo na roho moja. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Haleluya. Sasa sababu gani leo we mtu wa asili ya Kibembe ya leo uko na vitu vyenye ungali unabeba ndani ya mwembo na unaingia navyo ndani ya kanisa, vitakupeleka wapi? Mungu akahakikisha asili ya batu ba Kibembe, wakati Roho Mtakatifu alishuka katika teritwari ya Fizi, Babembe balio mizaa bale batate benu bakakubali kuacha kile kitu, kila mizigo ya asili. Amen. Na Mungu akanyambia mizigo ingine bababu zenu baliichukua haikuwa mizigo ya Kibembe. Kupitia kuoa kwenye balioa makabila ya sehemu fulani, ile makabila Ikakuya na mizigo, ikabidi taifa la Kibembe ichukue mizigo ya kabila ambapo waliingiza mteritwari ya Fizi. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Hapo sasa Mungu akanyambia, ambia aba batu ambapo bali nitangulia bataifa la Ubembe baliacha mizigo ya kila aina, maarifa ya kila aina, bakanikumbatia mimi Mungu, bakakubali kuacha kila kitu, bakazarauliwa, bakaziakiwa. Amen. Na kama leo ningali ninajali teritwari ya Fizi, ninakumbuka wema wa wale waliowatangulia, na ndio Shabana Lengo ninaendelea kuleta jibu juu ya teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niko kupointi ya kwanza. Ndugu zangu, usiwaze ya kwamba kama ni bule bui unakunywaka njo buko unaleta jibu mu teritwari ya Fizi. Haina bui. Amen. Haina bui. Haina bui. Haina simunajua bule bui. Haina bule bui mwenye mnakunywaka njo munaweza kuleta jibu juu ya teritwari ya Fizi. Lakini neema iliyoshuka tangu misingi ya ulimwengu juu ya batate ba Kibembe njo ingali inaleta jibu juu ya teritwari ya Fizi. Amen. Mungu anasema acha kinyoko naingia nacho mkanisa, kama jinsi wababu zenu walikubali kuacha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Tungali kupointi ya kwanza. Ile ni jambo moja yenye Mungu, hata miba na milima, hata maadui wainuke, Mungu anaangalia kumsalaba kwenyeko. Aba batu ni taifa langu teule, siwezi kuwaacha, lakini ingawapo miba na milima isimamapo, mimi nitakuwa pamoja nao. Bwana asifiwe sana. Lakini nitakurudisha, acha mizigo kusudi ujue Mungu atafanya nini juu ya teritwari ya Fizi. Hiyo chuki na fitina, wivu ndani ya kanisa inakuwa chukizo mbele ya Mungu. Huyu shemashi, huyu mzee wa kanisa, huyu mama mkurugenzi anawapa Kazimia ni mtu wa sehemu ingine. Omwe mtu hapa Kazimia ndio atakuwa mama mkurugenzi. Vile vitu Mungu anavikataa. Amen. Msikuwe na ubaguzi, unjo mubembe wa fasi fulani, unjo mubembe wa fasi fulani. Mungu anakataa. Kwa sababu kuko kitu kimoja kenye Mungu aliniambia, kile kitu sasa kitakuja. Akitakuja juu ya Kongo mzima, kitakuja juu ya teritwari ya Fizi. Na msipokuwa umoja kwa umoja, baba mama, shida iko pale mbele. Lakini kile kitu sasa kitafika, mkikuwa umoja kwa umoja, mkifulama ngambo moja, Mungu ataleta jibu, kwa sababu katikati yenu hakuna wivu wala chuki. Sema amen. Acheni wivu, mazabao mwache wivu, kanisa lote mwache wivu, manabii, mashemasi, wachungaji mwache wivu, kila ngazi mwache wivu. Mimi sikusema kama ni bongo ni wa Mungu. Bwana sifiwe sana. Mungu akaniambia, hii maneno niko ninakutuma ni kuhakikisha tu, lakini kuna mambo nilishazungumza na wale watu kwa sababu hawajaamini. Kumbe ninafanya kukutuma wewe mtu asiyokuwa wa kabila la Ubembe ili wapate kudhibitisha ile maneno. Bwana asifiwe sana. Ningali ku pointi ya kwanza, namaliza nashuka ku pointi ya pili. Jambo la pili, Mungu akazungumza batumishi. Batumishi wanakuwa na njia mbili. Ile njia mbili italeta matatizo katika teritwari ya Fizi. Amen. Mungu akanyambia katika teritwari ya Fizi kuko makabila tofauti. Mu teritwari ya Fizi muko makabila chungu tele. Mungu akanyambia teritwari ya Fizi batumishi banaisha mchanga Mungu na miungu, maarifa inakuwa chungu tele. Namuna gani batumishi ba leo mnakubali kushiriki bile vitu kumchanga navyo Mungu? Na Wabembe waliomtangulia waliacha kila kitu bakamwabudu Mungu katika kina kweli.
Amen. Batumishi benye kwa mteritwari ya Fizi banakuwa chukizo mbele ya Mungu. Nasi batumishi bote, batumishi bana ba territoire ya Fizi. Amen. Mungu akaniambia, ambia bale batu makabila yote yenye kuwa mu territoire ya Fizi ninayaacha yaabudu miungu yao na mu makanisa. Bwana asifiwe. Makabila yote yenye kuwa Mufizi yenye iko na makanisa muabudu miungu yenu, lakini kabila la Ubembe lenye kumtumikia Mungu yaache mizigo kama vile watate waliacha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kunakuwa na shaba, kunakuwa na shaba yake, lakini haujijui tu. Ungejijua, mtu mwenye hajijui ni sawa vile mtu mwenye kutembea usiku kwa giza, hajui kwenye kwa simu. Amen. Ndio sasa vile Mubembe leo hajijui kwenye alitoka na hajijui kwenye iko naenda na hajui Mungu anataka nini juu ya teritwari ya Fizi. Ungelikuwa unajijua ungeacha kila kitu. Amen. Mungu akaniambia, ambia wale watu muda wanashiriki miungu ndani ya makanisa unaenea, unatosha. Nchi teritwari ya Fizi ina lengo moja fulani mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Teritwari ya Fizi ina msaada moja fulani hata kwa makabila tofauti. Amen. Basi mimi sitakwambia waache mizigo. Na mimi kazi niko nayo, wewe utaniambia mimi niache. Sitaacha. Kumbe na wewe kazi yenyewe uko nayo, sitakwambia waache, lakini usipoacha kimkume mkume utakutana nacho.
Ile siku hata
Sababu utakutana nacho. Amen. Hata katika utakutana nacho.
katika mkutano
Sasa utakuwa mgeni wa nani ile siku, ile aibu nani atakuondolea nayo? Bwana asifiwe. Acha mizigo.
Mtu wa Fizi.
Fizi wa teritwari ya Fizi, mcha Mungu wa Fizi. Teritwari ya Fizi ni teritwari iko na shaba, iko na lengo moja fulani mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuacha we peke, ukitaka kwenda navyo we peke. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili, tunashuka kwa pointi ya tatu. Pointi ya tatu, Mungu akaniambia kama ninakwambia batumishi ba kabila la Kibembe benye kuwa mu teritwari ya Fizi. Teritwari ya Fizi ni teritwari yenye iko na magano na mie Mungu. Bwana sifiwe sana. Ni teritwari yenye iko na magano na bale batumishi ba Kibembe benye kuwa mu teritwari ya Fizi njo beko na funguo ya kufunga na kufunga. Amen. Njo beko na funguo ya kufungula na kufunga. Njo beko na mamlaka ya kunyambia na mimi natenda. Sasa bakiwa batu banjia mbili, batumishi nyoka, batumishi fulukobe, batumishi korbo, batumishi kameleo, nitatenda namna gani? Na kila ahadi itatimia namna gani? Ni wajibu sasa wako wewe ujiulize, mtu mwenye kuwa na magano mu teritwari ya Fizi, gisi Mungu anaandaa hii teritwari ya Fizi, njoo ujiulize, ujioji, unatembea je na Mungu? Hapo sasa ndio fasi yenye Mungu aliniambia, hii makabila yote yenye kutumikia Mungu Mufizi, kama ni ya Kibangubangu, kama ni ya Kiluba, kama ni ya Kikusu, batumike na miungu ya asili yao mu makanisa, kwa sababu bale batu abajui ahadi yenye kuwa na Mungu mu teritwari ya Fizi. Amen. Bale batu abana buchungu ba kuombea inchi ya Fizi, abana na buchungu. Lakini mcha Mungu mwenye kuwa mteritwari ya Fizi anajua maagano ya teritwari ya Fizi, atabakia kuviapo vya kumwambia Mungu atimize kila kitu kenye Mungu anabakia na kedeni mteritwari ya Fizi. Sasa uniambie, ule mtumishi fulani mwenye anaingia mteritwari ya Fizi hajui maagano ya Fizi, atamwambia Mungu nini? Uniambie wewe sultani wa kabila ya Kibembe, unaweza kwenda kumulima wa bangu bangu, utasema na ule mlima nini? Utasema na ule? Hautasema kitu, kwa sababu kabila yako ile milima haitasikia.
Itabidi mbangu afike kumulima wake aseme kibangu njoo ile mulima ufanye kusikia. Ni sawa vile mtumishi leo mwenye kwa mteritwari ya Fizi hajui maagano ya nchi ya Fizi, atamwambia Mungu nini? Hatamwambia Mungu kitu. Kumbe ni wewe mwenye viapo, wewe mwenye maagano yako, bakia kumcha Mungu katika haki na kweli na kumkumbusha Mungu, uone kile kenye Mungu atatenda juu ya nchi ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Pointi ya tatu. Ya tatu njoo inamalizia, tunaenda kuya nne. Unifuate bien. Pointi ya nne itakurudisha kwa pointi ya kwanza. Pointi ya nne, Mungu akaniambia hivi, ambia batu ba Fizi, Babondo, Babembe, kama ninasema barudishe upendo wao wa kwanza wa asili. Kuna kitu kiko kinakuja juu ya teritwari ya Fizi. Mungu akaniambia kuna damu kubwa, kuna mainuko ya vita kubwa inatarajiwa kuingia mteritwari ya Fizi. Sema amen. Na hii jambo haikusudiwi juu ya Kongo mzima, inalenga na teritwari hii moja ya Fizi. Mungu akaniambia hii damu itakuwa damu ya kwanza Mfizi na itakuwa damu ya mwisho. Na njoo sababu Mungu anazungumza Babembe bote mkuwe kitu kimoja, kwa sababu kile kitu sasa kitafika, mutakuwa kwa umoja, mutapanga kwa umoja, na mkono wa Bwana utakuwa pamoja naye. Amen. Hiki kitu sasa kitakuja, hakitafika tu Kazimia. Asema kama damu au vita itaingia tu mji wa Kazimia, waache Sebele, itakuwa ni teritware mzima ya Fizi. Sasa msipokuwa umoja, mtakuwa bageni bana. Lakini hayashindwa kutetea teritwari ya Fizi. Kuna maafa ya ajabu, bachungaji benye kuwa na njia mbili batakufa sana tena zaidi mukile kipindi. Kumbe fanya kujazari we mtu wa Fizi mwenye kuwa na viapo na maagano, kuacha kila njia, kurudisha kila upendo usiokuwa ndani yenu, ili Mungu alete jibu juu ya teritwari ya Fizi. Sema amen. Kuna vita, uloke sana, uchuruze sana, ujenge sana, ufanye kila kitu, lakini yeye nabii wa kwanza na wa mwisho hajawahi kuchanganikiwa. Alishaona kile kenye kitakuja mbele juu ya kuangamiza teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe. Mteteaji angali juu ya kukutetea baba, mama, dada, kaka, juu ya nchi yako. Teritwari ya Fizi haina mali sana kupita materitwari. Kuna mali ingine tukikutajia hayo utasema hii mali inaikalaka Mkongo. Sasa njoo ujiulize, wewe mtu wa Fizi ulimupa Mungu nini ili Mungu asimame kila siku kukosesha batu amani juu ya teritwari ya Fizi? Amen. Siku ya ujana wako wewe mbembe wa leo hautampa kitu, lakini Mungu anakumbuka Babembe waliokutangulia. Babembe wenyewe balikutangulia mteritwari ya Fizi. Ndio maana Mungu ataleta jibu juu ya teritwari ya Fizi. Si sababu yako, ni kwa sababu ya mubembe mwenye alitangulia. Amen. Wema wa Mungu si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya vizazi wenyewe vilitangulia teritwari ya Fizi. Bakaacha kila kitu, bakasema tunampokea Mungu na roho moja, bakamtembelea Mungu katika kina kweli. Na njoo maana leo ingawapo maadui wanainuka, lakini Mungu angali tu pale pale juu ya kutetea taifa la Israeli, lakini wewe hujijui. Amen. Ndio pointi ya nne. Nashuka kwa pointi ya tano. Pointi ya tano, Mungu akazungumza. Mavuno sasa inaingia ndani ya makanisa. Mavuno inaingia ndani ya makanisa. Mungu alishaonya kanisa, anaonya, anaonya taifa la Ubembe. Mungu anaisha mionya leo kesho, lakini hamuonyeki. Mungu anamitumia batu wa kila aina, lakini amujakuwa na muda wa kubadilika.
Mioyo yenu iko sawa vile mavazi ya fulukobe. Sasa ni muda sasa wa Mungu anahakikisha anaingiza mavuno mu makanisa ya taifa la Ubembe. Usingelishangaa mu kanisa yako mnakufa mtu busubuhi, mnakufa mtu magharibi, mnakufa mtu magharibi jioni. Amen. Mungu akazungumza hivi vifo vitakuwa aibu kupitia
Kwa njia ya batumishi.
Sasa hiyo aibu sasa itafikia, itakuwa ni tatizo.
Aibu sasa itafika, itakuwa ni tatizo. Sasa umojawapo katika kanisa lako utaanza kusikia mchungaji banamuita mzee sehemu wa kanisa fulani ametoweka, mama mkurugenzi amekufa. Sasa piga kwanza magoti ndani ya chumba cha ndani umuulize Mungu, hii maafa ndani ya kanisa ni kuhusu nini?
Amen. Mungu atakwambia.
Na ukikimbilia kwa kanisa ingine
utakuta ni yale. Ni muda sasa wa Mungu kuingiza mavuno ndani ya kanisa, kubaki Mungu, benye abamwamini Mungu katika haki na kweli.
benye kumchanga
Hapo sasa makanisa itasambaa. Amen. Asema hata ndani ya ile kanisa mnabaki mtema nkuni. Hebu hatujawahi kubiona. Kumbe ni Mungu yeye peke anaanza kuchagua sasa magugu na ngano. Shabaha ya Mungu katika teritwari ya Fizi, batumishi ba Mungu benye kwa mu teritwari ya Fizi, Mungu anakataa msimwabudu Mungu na kitu chochote kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen. Pointi ya tano. Msimwabudu Mungu chochote na kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya faida yenu binafsi. Hapana. Ni siri ya moyo wako. Wewe peke ndio unajijua jinsi uko unatembea na Mungu wako. Anza kujioji kabla ile maafa hayafika ndani ya kanisa. Utakuwa mtu wa nani ile siku? Ikiwa ni wewe mtumishi, kifo kyako ni kiaibu. Eko na mama fulani mwenye anamwingiliaga katikati ya usiku, kumbe ule mama eko na bwana yake, ile
siku ndio atakuja usiku
banaenda kukukuta uko mnyumba ya ule mama, kifo chako kitakuwa kiaibu. Hakuna ingine msaada utaipata Bisu tu, bisu ndio bitaingia.
isipokuwa bisu.
Kisha msikie, mwangalie mzee wa kanisa, kisha msikie, mwangalie mtumishi fulani. Aibu. Kila mtu atalipwa sawa na matendo peke yake yenye iko naitumikia. Hivi njoo na lokaka nipime kwanza leo kufika pale kwenda kumkuta ule bwana ni mwenye kunieleza, atakukuta vile vile wantalala aibu, wantalala vile vile ndio utakutaniwa. Ile siku itakuwa makolo makenge ya mchana, haitakuwa ya usiku. Bali tupatia macho ya kuangalia, tutaangalia njoo baba, njoo mama, tutaangalia kila kitu kenye Mungu aliumba kwa mwili wako, kwa sababu njoo kazi wenyewe wewe kupenda. Uliye mpagani afanye ile kazi, lakini wewe mcha Mungu unakubali kufanya ile kazi. Bwana asifiwe sana. Aibu, aibu utafika makanisa. Kumbe wewe mtu wa teritwari ya Fizi usijifananishe sawa na mtumishi mwingine. Teritwari ya Fizi ya batumishi wenye kwa Mfizi iko na malengo fulani juu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Pointi ya tano ile nawaza kama unifuata. Tunaenda kwa pointi ya sita. Pointi ya sita, Mungu akaniambia maadui wenye kujidai kuangamiza teritwari ya Fizi beko chungu tele. Hata majirani yenye nazunguka teritwari ya Fizi beko chungu tele. Banapanga kila kitu juu ya kuangamiza teritwari ya Fizi, lakini Mungu anasema msiogope. Msingeliogopa. Msingeliogopa. Wema wa Mungu ungali juu ya teritwari ya Fizi. Ingawa mtikisiko, msiogope mpaka Mungu afikishe objectif yake yenye anaandaa mu teritwari ya Fizi. Ingawa zaruba ya kila ina inuke, lakini Mungu hajawahi kuacha teritwari ya Fizi. Ingawapo bajipange na vifaa vya kila kitu, lakini Mungu hajawahi kuacha teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo pointi akanipatia kitabu, akanipatia Kutoka 14:10 mpaka 15. Kitabu cha Kutoka 14:10 mpaka 15.
Tuisome.
Ndio.
Hiyo ya kutuponya na kuangamia. Kutoka 15
Kutoka 14:10, 15.
sura ya 14 mstari wa 10 hadi wa 15. Kutoka 14 mstari wa 10 hadi wa 15. Nasoma kwa jina la Bwana. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli walipoangalia nyuma na kuona Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri. Soma kama msomi. Maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Endelee. 10 23. Mstari wa 15, 14 unasema hivi: Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. 16. Nawe iko butamu mwakole.
Bwana asifiwe sana. Hicho ni kitabu ambapo nilipewa juu ya teritwari ya Fizi kuhusu kabila yenye linahusika na teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa ujuzi wako ni sherti ufanye machambuzi, kile kitabu kinakwambia nini juu ya teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Tunaenda ku pointi ya 7. Kama mtabaona, Mungu njoo anajua. Tunaenda ku pointi ya 7. Pointi ya 7. Mungu akaniambia teritwari ya Fizi, kama Mungu angali napigilia marto mu teritwari ya Fizi, ni sababu kuko ahadi yenye Mungu alikuwa anapenda atimize na bababu zenu, lakini Mungu hakuwahi kutimiza. Lakini sasa mwiki kizazi kenye kiko leo hata kenye kitakuja nyuma, ile ahadi yenye Mungu aliprepare mubale babembe ba zamani inabidi atimize sasa. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia wa mwisho uko ni mteritwari ya Fizi. Mungu akaniambia na huyu wa mwisho ninakwambia nilishabambia zamani, Nilishabambia wa mwisho, mimi Mungu ninauandaa ni mteritware ya Fizi, hakuna nje na teritware ya Fizi. Na haya maneno ninakwambia nilishabambia, lakini ninakutuma tu kwa sababu ya kwenda kuhakikisha. Nilishabambia hii maneno. Sasa nilifika pale Nyange kukanisa ya Seneka, ule mchungaji akaniambia, ndugu, Mungu akubariki. Kuko batumishi ba mama bawili balitoka Baraka hivi beko na juma mbili tangu kutoka hapa. Maneno balikuya nayo njo hii maneno, lakini haikupata nafasi ndani yetu kwa sababu tuliona ni watu wa teritware ya Fizi, ni watu wa kabila la Ubembe. Tunasema Mungu atusamehe, tunayahakikisha, lakini Mungu kufanya kukuondoa mji wa Katanga kwa kuhakikisha hii maneno mteritwari ya Fizi. Sema amen. Na kama Mungu alishazungumza hii maneno juu yako, juu ya teritwari ya Fizi, inabakia sasa kutulia chini, uchunge vile lenye Mungu atalitenda sawa na muda wake, si kwa ajili ya muda wako, lakini wa Mungu.
Kwa muda
Amen. Mungu akaniambia huyu wa mwisho, hata mainchi ya kigeni yenye kuwa nje ya teritwari ya Fizi, Mungu alishasema nabo. Mungu alishasema na batu benye kuwa nje ya teritwari ya Fizi, benye kuwa nje ya Kongo. Sasa bale batu banachunga tu ni nini ile? Amen. Banachunga tu kile kitu kenye mimi nafanya hapa, ndio kenye banachunga. Ndio sasa batumishi bataanza namna gani? Bageni leo, bageni kesho, pia na masultani ya Ubembe. Hivi vitu vinatoka wapi? Kumbe bale batu Mungu alishabambia filimbi yangu inalia, mfanye kuelekea sasa katika teritwari ya Fizi kwenye maziwa na asali, mimi ninayandaa ili watu wote kufanya kupokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi sikupendi hata. Mimi sipendi hata Mubembe na sitampendaka. Nitakupa nini? Hata nikupenda nitakusaidia nini? Hata kukwe parante yenye baba ananiambiaka ya mbangu bangu na Mubembe, sitakupa kitu. Lakini Mungu aliyetuita sisi wote, njoo Shabana, wewe kabila tofauti mwenye kuwa hapa, usiseme namna gani hii maneno inalenga tu ni Babembe. Mubembe anaweza kushinda kupokea, lakini wewe ukishuka utapokea ile siku. Amen. Utapokea ile siku. Kumbe wewe usiseme mimi mwenyewe sina Mubembe, hii maneno sina nayo faida. Wewe ukilaaniwa mteritwari ya Fizi, Mubembe naye atabarikiwa. Wewe ukifanya kuwa baraka mteritwari ya Fizi, Mubembe naye atabarikiwa. Kwa sababu nchi ya Ubembe ni nchi ya ahadi. Taifa lote litakimbilia mteritwari ya Fizi kwa kupokea neema tofauti. Bwana asifiwe sana. Mpokee kwa Yesu. Wakati Mungu aliniambia neno, niyo siku taniambia nifanye kufika katika nchi ya ahadi na mimi nifanye kupokea sehemu.
na mimi
Bwana asifiwe. Kutakuwa neema tofauti. Mungu akaniambia kuna ngazi tofauti, nyota kubwa iko kwenye kudema mteritwari ya Fizi, lakini wewe hauoni ile nyota. Uchunge siku yenye alike atapiga filimbi, ndio sasa utaona ile nyota sasa itafanya kazi mkipindi cha uamsho, lakini sasa hautajua sehemu ya ile nyota inafanya kazi gani. Amen. Amen. Tutapata msaada. Si bashokuwa Babembe, tutapata msaada tukitembea katika haki na kweli, na sisi tutapokea, si benye tutakuja mwa ule muda. Mungu akaniambia hata bazungu bangozi ya mweupe Mungu alishasema nabo na alishabafunulia isiri. Sasa ndio msishangae mu makanisa munakuwa batu tofauti benye muko munapishana nabo rangi, aba batu banatoka watu. Kuna mara njo batu bakia kuangamiza Fizi. Hapana, mkiona bageni Banaingia sana mu makanisa na mumiji. Mwingie mchumba cha ndani, mumuulize Mungu, atasema aba batu ni baina gani? Bwana sifiwe sana. Unaweza kwenda kufukuza mgeni mwenyewe iko na lengo mule mnyumba yako ili upate msaada. Amen. Ikiwa sasa ule muda wa bale batu ndio muda wenye Mungu anaandaa, mwache bale batu baingie, ndugu zangu. Mwache bale batu baingie. Bale batu bataenda na neema, lakini neema yenyewe bataenda nayo haitakuwa sawa na neema yenyewe tabakia mu territoire ya Fizi. Batu batakuja banakuya kushota, banaenda na kisima kinabakia. Bwana asifiwe sana. Sasa njoo ujiulize, we mtumishi Korubo, we mtumishi nyoka, mtumishi furukobe, mtumishi ngamia, mwenye kikokoro cha kupiga kabengine, ile muda sasa itafika, utakuwa mgeni wa nani?
Watu na kila
Kitu gani utapokea? Miungu yako yenye uko natumika nayo ndio utapokea, itakuwa ni aibu. Lakini mwenye atakuwa tajari atafanya kutembelea sawa na utimilifu wa Mungu. Kumbe ujichunguze na ujijue na ujihakikishe, hii maneno sio kutaka kwako na haitafanyika sawa na kutaka kwako, yatafanyika sawa na muda wa Mungu.
haitafanyika sawa anayekuwa na ni yeye
Na muda peke Yesu mwenye alipanga kila kitu sawa na teritwari ya Fizi.
panga.
Kumbe wewe bakie kuchunga tu utimilifu ili utimiziwe kila kitu na haja wa Mungu kisha atakapo jua teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Pointi ya 7 hiyo. Tunaenda ku pointi ya 8. Mungu akaniambia, nyie niambie batoto wa Fizi, teritwari ya Fizi, kuko kitu kimoja kenye kilitembea kipindi cha Zaire na kipindi cha Kongo. Hiki kitu kilitembea, kikatembea kwa makabila tofauti, kikaenda huku, kikaenda huku, kikaenda huku, kikazunguruka. Lakini Mungu ananiambia hiki kitu ni muda sasa wa hiki kitu nitakiinua mu teritwari ya Fizi. Hiki kitu kitatokea mu teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia kuna uongozi ambapo litembea kwa makabila tofauti, ni uongozi wa nchi ya Kongo. Lakini Mungu sasa ameandaa huyu uongozi utatoka mu teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Mungu ananiambia hiki kitu kitatoka mu teritwari ya Fizi, na huyu mtu ni mtu wa teritwari ya Fizi, na huyu mtu ni mtu wa kabila la Ubembe, akiwa katika teritwari ya Fizi, akiwa nje ya Kongo, lakini ni mtu anayeitwa kwa kabila la Ubembe. Huyu naye ni mtu mwenye Mungu anaprepare, atakuwa muhusika mwenye atatawala nchi ya Kongo sawa na makabila mengine jinsi inavyotawala. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akaniambia hiki kitu msende nacho haraka juu ya santima, tufanye tu hivi amutafaulu. Kila hiki kitu kitafanyika sawa na mpango wa Mungu. Sasa ndio mtaanza kujiuliza, watoto wetu banafanya hivi, banafanya hivi, amjui mapenzi ya nani? Ya Mungu. Amen. Eko humu, eko mu teritwari ya Fizi, akiwa eko nje ya Kongo lakini ni mtu wa teritwari ya Fizi. Akiwa eko humo Mfizi ni mtu wa teritwari ya Fizi. Yeye na yeye atachukua kuhudumu ya nchi ya Kongo. Utapata tu sifa, hata kupatia kitu, hata jenga manyumba ya foda avance ya babembe wote, lakini ile sifa ya kusema hiki kitu kinatoka mteritwari ya Fizi, kwa sababu ni ahadi yenye Mungu anaitia mtoto Yesu. Bwana asifiwe sana. Sikusema huu mwaka tuko nao, hapana. Sikusema huu mwaka ngoko nakuja, hapana. Lakini yeye peke ndio anajua muda. Ile ni pointi ya 8. Pointi ya 8, pointi ya 9, Mungu akaniambia ahadi nyingi ilishachelewa sana mteritwari ya Fizi. Hii ahadi yenyewe ilishachelewa, haikuchelewa juu ya kutokuwa na wema wa Mungu. Hii ahadi inachelewa Ni sababu ya watumishi kujivuruga, na ndio sababu ahadi mingi inachelewa. Lakini Mungu akaniambia msikuwe waaminifu na makabila tofauti, kwa sababu kila kabila tofauti inapandikiza mabaya juu ya kuangamiza teritwari ya Fizi. Lakini mkuwe waaminifu na yeye anayemifanya muishi katikati ya teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Mkuwe waaminifu ndio, lakini miba na michongoma ni kuwale wale ambapo mnakumbatia, kuwale wale ambapo mnakunywa na kucheka nao, lakini uaminifu wenu zaidi kumsalaba. Na kila ahadi Mungu ataitimiza sawa na kutaka kwake, na kila maadui wenye kuzunguka teritwari ya Fizi watafanya kushuka na kunyenyekea juu ya teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Pointi ya kenda ile. Pointi ya 10, Mungu akaniambia kama kuna kabila tatu. Hii kabila tatu iko mteritwari ya Fizi. Kuko kabila la Ubembe, kuko kabila la Kiflero, kuko kabila la Banyindu. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia hii kabila tatu, hii yote kabila iko kwenye kushika silaha. Hii kabila tatu, Mubembe majimaji, Mflero majimaji, Manyindu majimaji. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia ndani ya hii kabila munakuwa kitu kinaishapandikizwa ndani ya kabila hii moja.
Kimoya fulani.
Bapigane masasi tena makubwa, italeta maafa kwa kabila hii tatu. Bwana asifiwe. Mungu anasema sitataja lile kabila, lakini Mungu aliniambia ile kabila, aliniambia hayo, akanithibitishia hayo, lakini sina hapa kwa mkutano juu nitaje ile kabila. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na watoto watatu ndani ya nyumba yako, utajua huyu ni mwizi na huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nitakwambia ile kabila lenye linapenda kuinuka juu ya kumwanga damu mwi kabila tatu, ole wako. Utaanza na zero na utamaliza na laana. Acha. Acha vile vitu. Mungu ananiambia acha vile vitu vyenye unapanga mwi kabila tatu mumwangane damu juu ya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Mungu si mjinga. Mungu akikubali kuinua kitu kimoja ni kile kile ndio anainuaka. Baadaye sasa atachunga, angalia ile uongozi kama utatembea namna gani, ndio atoshe sasa kengine kitu pembeni afanye kukinua. Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya kumwanga damu tumwange damu, sisi tunakatala huyu uongozi, huyu uongozi sisi tunakatala. Mungu mlimuinua yule mtu, mlimuinua. Sasa ule ule uongozi wenyewe mnauona ni mubaya, na ndio uongozi ule ule wenyewe Mungu angali anautaka. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni wewe kufanya kushuka. Mkipanga juu ya damu, we kabila fulani, ninaamini utatafutwa. Utatafutwa saa vile chawa gisi makaku inatafutaka chawa mkichwa. Hautaweza kyokyote. Lakini utasema ndio gisi banaanzaka bale batu, ndio gisi banakuwaka. Kumbe weye ndio napenda usikuwe mkono ukue kichwa. Mkono nafasi yake, kichwa nafasi yake. Juu kichwa ndio kilitangulia. Bwana asifiwe sana. Ole wako upange kila kitu, upange kila kitu, lakini hautafaulu. Pointi ya ngapi ile kama unanifuata? Pointi ya 10. Upange kila kitu juu ya kumwanga damu. Upange. Kulikuwa vita ya Balendo na Bahema, kulikuwa vita tulisikiaka ya Babembe na Babuyu, kulikuwa vita ya Bakalanga na Bambote. Sasa hii vita yenyewe unataka we mwenyewe uko mshamba ya batu, hautaweza. Hata nyoka, hata siafu, hata lumotomoto litakupiga tu vita. Kumbe nitakwambia acha. Amen. Acha vile vitu. Acha. Bwana asifiwe sana. Kuko wengine laana inakuwaka ya mtoto kujilaani yeye peke, mzazi hayamlaani. Ile ni pointi ya 10.
Na
Naenda ku pointi ya 11. Tuko ku pointi ya 11. Asema Mungu hajawahi kubadilika. Batu majirani yenu njoo iko nabadilika. Majirani yenu njoo iko nabadilika. Majirani wenye kuzunguka teritwari ya Fizi njoo beko nabadilika juu ya teritwari ya Fizi. Lakini Mungu ni mwaminifu kila siku, hajawahi kubadilika kwa kuacha taifa la Israeli. Taifa la Ubembe la Fizi ni taifa la Israeli ambapo Mungu halawahi kuliacha. Kumbe mkubali kupigwa majiwe, kwa sababu embe kama iko na maembe kule juu, maembe yenye kuivya, ni sharti ile embe ipigwe majiwe. Hakuna mtu anaweza kuchuma embe pasipo kupiga majiwe. Lakini hii majiwe yenyewe yoko napigwa iko tofauti na ile maembe. Lakini yeye aisivyo kuwa mwaminifu, ni mwaminifu kwenu kwa kila kitu kenye kitainuka juu ya teritwari ya Fizi. Kulala na kuamka, yeye ni upande wenu. Pointi ya 11 hiyo. Tunaenda ku pointi ya 12. Pointi ya 12, Mungu akaniambia kuhusu manabii yenye kuwa mteritwari ya Fizi, manabii ya kabila ya Kibembe. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia kama Mungu alitia manabii mteritwari ya Fizi ni kwa sababu manabii ndio kinywa cha Mungu, kwa sababu manabii ndio jicho la kanisa, kwa sababu manabii ndio Mungu eko na bapatia message ya kuzungumuza juu ya maneno ya teritwari ya Fizi, teritwari ya ahadi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo manabii ya Kibembe inakuwa chukizo mbele ya Mungu. Acha manabii ya makabila yote yaabudu miungu, kwa sababu manabii ya ile makabila Mungu hatasema nabo juu ya teritwari ya Fizi. Abajui shaba ya Mungu mu teritwari ya Fizi. Lakini we nabii wa nchi ya viapo na magano, Mungu alikutia juu ya kusema na weye juu taifa la Israeli lijue jinsi litatembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa manabii ya Kibembe ya nchi ya maagano, ile miungu mnakuwa na tabiri nayo, shida kule mbele na ile miungu ya Kiluba itakufanya nayo nini? Unakuwa na tabiri na miungu ya Kiluba, miungu ya kabila ingine, ya nchi ingine, miungu isiyo ya kabila ya Kibembe, uko na tabiri nayo, itakupeleka wapi? Sio kwa sababu ya faida ya kanisa, lakini ni kwa sababu ya tumbo yako. 300,000. Niko na mazamu, mazamu ya wapi? Mazamu ya kule kwa hospitali, mazamu ya wapi? Njuku hospitali ndio kuko bazamu, babusubuhi na baduzere mpaka magharibi. Sasa hii mazamu yenyewe inakuwa na manabii ya Mufizi ni mazamu ya wapi? Leta 100,000, leta 300,000, leta $50, njoo nikufanyizie zamu. Ni mazamu ya wapi? Ni mazamu ya wapi? Yenye manabii yenye Mungu alitia muinchi ya ahadi, lakini inakuwa manabii ya kupoteza kanisa la Mungu. Tatizo kwako we nabii, najua kuko manabii hapa. Ujichunguze sasa, uko nabii mwanamke na uko nabii mwanaume, uko natembea namna gani na unabii wako? Je, kupoteza taifa la Israeli. Acha manabii ya kabila tofauti ishiriki na miungu mteritwari ya Fizi, lakini we nabii mwenye Mungu aliita je kusema na taifa la Israeli, usimchange Mungu na miungu wa Baali. Bwana asifiwe sana. Kuko vitu vitatu vyenye Mungu aliniambia juu ya we nabii. Jambo la kwanza, Mungu aliniambia bachungaji bote, kila mchungaji aanze kuangalia manabii yake yenye kwa mkanisa yake. Jambo la kwanza, manabii tachanganikiwa. Kuchanganikiwa tu wazi, kwenda na lokota na vitu kumayalala. Bwana sifiwe sana. Ukiwa nabii mwanamke utatia kaboka kukichwa, ndio itakuwa kitambala. Wewe utawaza ni kitambala, kumbe ni kaboka. Sasa ndio watu wanaanza kushangaa, ni nguo gani hii yenye anatia kukichwa? Sasa yale waza sema ni kitambala, kumbe ndio kaboka. Kuchanganyikiwa kwa Mungu unakuwa laana mbele ya Mungu. Ukiwa ni nabii mwanaume utawaza ile kaboka ndio sengle. Sasa hautajua vile jinsi utaivala.
Sasa ndio banakuwa na kuona bale bapagani benye wanaonaka bapagani beko na mikia, ndio banakuwa na kuona sasa, unakuwa natembelea mubile vitu, unakuwa na sarua kule kumayalala. Ile kanisa lako litakuwa na heshima kubale bapagani au mchungaji wako. Kila mchungaji eko na confiance na manabii yenye kwa mkanisa yake. Sasa ile siri ya yule nabii mmoja wapo ile mchungaji hata ijua. Mchungaji sasa anaanza kuishi ni ile matokeo. Ule mchungaji, kuna mara familia asema hata mtoto wangu anapigwa vita mwile kanisa ni juu ya unabii. Kumbe ni unabii, sio unabii unatoka kwa Mungu, ni unabii wenyewe alitafuta yeye peke juu ya faida yake binafsi. Amen. Kumbe ujichunguze sasa, unabii wako ni wa Mungu kweli au Mungu alikuita kweli kisha ukachanga na vitu vingine? Sasa Mungu anakupatia tahadhari, fanya kukimbilia mchungaji wako, umupatie ile mzigo, aunguze na upige magoti akuombee Mungu ili Mungu akutahiri tena mara ya pili. Bwana sifiwe sana. Usipotembelea vile vitu utabishi. Jambo la pili, Mungu akaniambia pigo kwa manabii. Manabii tajitungika. Mwe peke mnajua kujitungika lukamba kama mnasemaka je mkibembe. Ile jambo itatendeka mu makanisa yenye kuwa mu teritwari ya Fizi, yenye kuharibisha kanisa la Mungu. Sasa ndio mtaanza kutuliza, namna gani kwa kanisa fulani tulisikia hivi, kwa kanisa fulani tulisikia hivi. Uliza Mungu atakwambia. Kwa sababu aba batu banakuwa chukizo mbele ya Mungu. Na kama batu alibatia aba batu mu makanisa ya teritwari ya Fizi ya nchi ya Magano, ni kwa sababu bale batu bakwe tayari kuzungumza na Mungu na kuambia taifa la Israeli atasema nini.
bajue Mungu
Lakini bale watu wanakuwa baharibifu mbele ya Mungu. Pigo ya pili. Pigo ya tatu, Mungu akanyambia bale batu Mungu atabavunja viuno. Grand besoin, petit besoin, pale pale fasi moja. Kutosha mzoga ni kwenda kutupa kukaburi. Asa vile vitu ulikuwa nabii wa heshima, mwenyewe unatumainiwa ndani ya kanisa. Vile vitu sabi na kukuta msaada wako utaupata wapi? Lakini kama uko na kibao cha ndani kenye unaandikaka unabii, utakumbuka sema ile maneno inatimia. Bwana sifiwe sana. Tuko na unabii wenye uligawia mbele ya Yesu kuzaliwa. Peke yako unajua kulikuwa miaka ngapi, na hii maneno yatafanyika. Ujifariji, usipojifariji yatafanyika, kwa sababu Mungu eko na wivu na teritwari ya Fizi. Wivu wa Mungu ni zaidi ya kila kitu juu ya teritwari ya Fizi. Sitakwambia waache, mimi nitakwambia uendelee, juu upate aibu, bale bapagani wana chekaka bakutupie majiwe. Pointi ya ngapi ile kama kuna nifuata? Ya 12. Hapana, ya 12. Tunaenda ku pointi ya 13. Pointi ya 13, Mungu akaniambia kwanza manabii, kwanza watumishi bangazi yote, kifungo cha siku hii 4. Manabii yenyewe ipendaki kufunga kifungo cha siku 4. Kile kifungo cha siku 4 kiko na mambo mbili tu. Jambo la kwanza ni kumwambia Mungu maafa yenye nakusudiwa kufanyika mteritwari ya Fizi, Mungu aifanye kuisimamisha. Damu isingelimwagika tena mteritwari ya Fizi. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kumwambia Mungu kila ahadi yenye Mungu anaidia mteritwari ya Fizi, Mungu aitimize sawa na mpango wake. Kile kifungo akile kifungo cha kuombea baraka, hapana, ni kifungo cha kuomboleza, cha kuombea nchi ya Fizi. Vitu vyenyewe vinakusudiwa visifanyike tena mteritwari ya Fizi, kwa sababu vikifanyika kunaweza kusumbuka. Kumbe kitakapoleta dawa ni mule mu maombi ya ile siku 4, Mungu atasema, kwa sababu ni maombi ya kuomboleza makohani na manabii. Na mbele ya kuingia mkile kifungo ni kutengeneza mtu kwa mtu na mtu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kile kifungo ni kuingia bila kula wala kunywa. Usiogope kile kifungo. Na kwenye niko natoka balisha maliza kile kifungo. Ndio itakuwa maombi tu ya muda wa ile siku 4 ya kuombea vile vitu viwili.
Na kama utapenda bisifanyike, ni wewe peke. Kama utapenda bifanyike, ni wewe peke. Unaweza kuingia leo na Mungu anasema yatosha. Bwana asifiwe sana. Nilifika
Pale karibu na Misisi
pale pa nani pa Butale kwa kanisa ya Gaddafi. Sana acha kanisa ya Gaddafi pale Butale, nikarudia Misisi.
nikarudi
Mchungaji wa Gaddafi pale Butale akaita staff yote, bakaingia mu maombi. Ile kuingia tu bakalala siku moja, asema hata siku ine si hatutaweza.
kuingia
Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akatosha mtu ngambo ya pili ya kigini moja wanaita kule kwa Mkogo.
kumugini
Tena na mtu alikuwa wa ile kabila yenyewe ulipiganaka nayo.
na ule
Bwana asifiwe. Ule mtu alikuwa Mungu.
mtu Mungu
Akamwambia uende pale Butale, kwa kitu kinachelewa, abatakuwa na uwezo wa kutimiza. Ule mama akabeba shangaji kaji mbio ti mpaka Butale, akafika kwa mchungaji. Mimi Mungu ananiambia hapa kuko kifungo, tuingie mu maombi. Mchungaji akamwambia nilishaelezea batu wanashindwa. Ule mama akasema hapana, tuingie hata si bawili. Ule baba akasema si bawili, mule mu maombi sasa tutaingia. Batasema tuko na ngola buyoka mule mu maombi, kumbe tutaingia si bawili mule mu maombi. Mchungaji akaishiwa. Ule mama akasema tutaingia mu maombi. Baba akalala kumulago akasema hapana, hizi itaruka kwenye tukuyamba mavi, sitakubali kuingia mule mu maombi si bawili. Mchungaji basi ikabidi afanye sensibilisation tena kwa hudumu, anaenda na sensibiliser watu. Akapata mama mkurugenzi, akakuwa mtu wa tatu, bakaingia mu maombi. Ile kuingia tu mbingu wazi, Mungu ndio kushusha orodha yote kwa yule mama wa Mbuyu, asema tangu leo ya kuisha, mkono wa Bwana ni pamoja na teritwari ya Fizi. Bwana asifiwe sana. Unaona vitu wenyewe Mungu anafanyaka. Sasa ule mama ndio mwenyewe mlipiganaka naye. Ile kabila ndio kabila ya Babuyu yenyewe walipiganaka na Babembe. Sasa namna gani tena Mungu ende mkoseshe ile Mbuyu amani, ashuke ende tena tetee taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Unaona kama pengine vitu tunafanyaka ni vitu vyenyewe havina bien. Lakini kila kitu kitafanyika sawa na maandiko. Kabila kwa kabila nitacheza kabumbu. Bwana asifiwe sana. Kumbe inabidi kuingia mkifungo kusudi mjue kama Mungu atasema nini. Pointi ya kumalizia ndio pointi ya mwisho. Mungu akanyambia taifa la Ubembe lenye kwa mteritwari ya Fizi munakuwa chukizo sana juu ya batoto benu benye kuwa mpori. Bwana asifiwe sana. Munakuwa chukizo mwe bazazi, hata na mazabao inakuwa chukizo juu ya bale batoto benye kuwa kupori. Sasa ndio Mungu akaniambia, mko na macho amuoni, mko na masikio amusikiaki, na mko na binywa vya kuteta, lakini benye Mungu anataka mwe hamuvijui. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia kama Mungu anasema mnakuwa chukizo juu ya bale batoto wenye kwa kupori, ni juu ya masemi yenu. Batoto wetu hata baba na bakuchokoza chokoza batoto wetu, hata baba na bakulula kulula. Amen. Mungu anasema hivi, kila kitu mbele ya kitu kuongoka ni sharti kile kitu kiharibike. Mbele ya kila kitu kuwa kizuri ni kile kitu kiharibike. Kia faux ndio kitakuwa kia vrai, na kia vrai ndio kitakuwa kia faux. Mungu akasema bale batoto benu kama beko mule mpori sio kutaka kwenu, lakini ni kutaka kwa Mungu. Njoo anabafanya baishi mule mpori. Sasa masemi yenu leo inakuwa chukizo mbele ya Mungu. Najua hautatengeneza juu wale watoto wanyu. Na ninajua katika mkutano nikiuliza kuko mmoja mwenye atasema hana hata familia moja yenye kwa mule mpori. Batoto banabakia bayatima, babibi wanabakia bajane. Lakini kitu naweza kusaidia wale batoto ni maombi yako, uvale mwili kule kwenye beko. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akaniambia damu ambapo banamwanga bale batoto, Mungu haihesabia makosa, kwa sababu ni damu yenye iko na lengo juu ya kutetea teritwari ya Fizi.
Utasema jonjo na juu. Batoto wetu banesha pitisha. Batoto wetu banesha pitisha. Batoto wetu banesha pitisha. Sasa wewe hujui shabaha ya Mungu kupandikiza bale batu mule mpori kusudi wewe usinzie leo kesho. Ile maplante yenye wako na plante kuna mara babibi hao habana nayo. Vile bilato benye wako na vala mule mpori habana nayo. Sasa Mungu akanyambia, Mungu anatembea na bale batu na muda. Iko siku utawala wao hautakuwa wa mpori, utafika umikini. Iko siku. Ile ni pointi ya mwisho yenye Mungu aliweza kuniambia. Ninashukuru mkutano kwa kunipatia nafasi. Na hivi namaliza leo, ninachunga uongozi jinsi utanipangia, baki nipangia Isa. Isa ni mimi natia shako shangu kumabeka, mimi nafanya hatua. Bwana sifiwe. Na kama ninachelewa, nilifuata uongozi, mtoto mwenye kwa kubega halokotaki ile tembo. Sikuwa na lazima na mkutano wenu, lakini ilibidi nifate uongozi. Fasi iko ushirika, natembea na ushirika. Fasi haina ushirika, naingia makanisa hata mbili na mimi napita. Bwana asifiwe sana. Basi kusema kwangu hautasikia, lakini pata masikio ya nyama ili Mungu akupatie jibu. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.